Mimi na maswali mawili ya mwisho, Fisto. Utafunga huku Sudani? Na je, kufunga kwako Young Africans unawaahidi mashabiki kwamba mtafanya jitihada kubwa kiasi gani kuingia makundi? Kwanza mtafuzu hatua ya makundi?
Ya, sisi tutafuzu makundi, tutafuzu makundi. Alafu ya pili mimi niliongea na nataka niongelee hapa, niliongea na Ibenge kabla mechi ya huko, nilimwambia atakufunga huku na kule kwao na kule kwake. Sasa hapo nimemalizia nyumbani kwetu, naenda kumalizia sasa kule.
Okay. Ile shughuli ambayo alikutana nayo ndugu yako Makabi Lilepo, unamwambia nini? Kwa sababu tunakwenda tena huko, hakufurukuta Dar es Salaam, lakini sio striker mbaya.
Ni mchezaji mzuri, ana spidi, anakimbia, ana akili ya mpira nini, lakini na sisi upande wetu kama ulimwangalia Juma alikuwa na mkaba vizuri kipindi cha kwanza, alafu kipindi cha pili nikamwona Ibenge akamuingiza katikati, anapiga mpira mirefu, ana nani, akatusumbua sana kipindi cha pili. Kwa hiyo na sisi tumejipanga kwa hilo. Najua na yeye atapenda aoneshe mashabiki wake ya kusema na yeye ni Mkongo, anajua mpira. Unaona mechi haitakuwa rahisi sana, itakuwa mechi ngumu sana, na sisi upande wetu tutapenda tufurahisha mashabiki wetu kwa sababu wanahitaji ushindi.
Haya, mimi nakushukuru sana kwa muda.
Asante sana.
Haya, mtazamaji wa Azam Sports, ni kwenye kituo cha kwanza kutoka Dar es Salaam tukiwa tunaelekea Sudan. Kama nilivyokujuza awali, tuko hapa Addis Ababa Bole International Airport. Young Africans wanafuata mchezo wa mkondo wa pili baada ya sare ya goli 1-1 na Al Hilal kwenye mchezo wa kwanza. Mchezaji ambaye nimezungumza naye ni mchezaji ambaye anaangaliwa kwa macho tofauti sana, sio na Young Africans tu peke yake kuwavusha kwenye hatua inayofuata, bali Al Hilal.